Mombasa oye! Mombasa oye! Baba amenena, na akinena kazi yetu ni kutenda. Ashasema, wangapi wako tayari kulipa gharama? Wangapi wamekataa maovu yatawale? Basi tuimbe hiyo sentence mbili ya Juliani, tuko tayari kulipa gharama. Niko shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama mao. Kwa hivyo sote tukatae mambo ya kuachilia maovu yatawale Kenya. Tuwe tayari kulipa gharama. Ukikumbuka siku ya kuzaliwa ni moja na siku ya kuondoka ni moja. Tuseme ndivyo nchi yetu iwe safi tena tuko tayari kulipa gharama. Baba ashawaelezea iko pesa kwa bajeti ya kufanya bei ya unga iteremuke chini, food subsidy. Hizo pesa zimewekwa mifuko ya watu. Wewe unalala njaa, mtoto wako analala njaa. Tutakubali hiyo kweli? Iko pesa ya kusomesha kila mtoto Mkenya, lakini hiyo pesa ya education imewekwa mifuko ya watu. Tutakubaliana na hiyo kweli? Iko pesa ya kuleta petroli chini na ndivyo gharama ya maisha ishuke, imewekwa mifuko ya watu binafsi. Tutakubali hiyo? Mimi nawaambia tarehe 20 baba ashapiga firimbi, zote tuende Nairobi tukaulize serikali bandia, je, pesa yetu iko wapi? Pesa yetu imeenda wapi? Twende tukaulize haki yetu. Na mimi nataka kila mtu anielewe. Hii si vita ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Hii si vita ya Azimio. Hii ni vita ya kila mwananchi. Wewe ukiuliza pesa ya kujilisha usilale njaa. Wewe ukiuliza masomo ya mtoto wako. Wewe ukiuliza matibabu yako na familia yako. Nyote tusimame pamoja, twende tukaulize haki yetu. Nataka kuwakumbusha, uchaguzi ukaja, mkapigia baba kura nyote, kweli au si kweli? Chebukati akafanya miujiza yake, akatangaza serikali bandia. Tukaenda kotini, mahakama ikatunyima haki. Sasa hatutaki mahakama, hatutaki Chebukati, tuko mbele za wananchi wa Kenya. Nyinyi ndio mtakata hii kesi. Whistleblower akaleta matokeo, tukagundua kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na kura milioni 8.1 na Rais bandia William Ruto alikuwa na milioni 5.9. Sisi hatuwezi kukubali mwaka nenda mwaka rudi tunasema uchaguzi umeibiwa. Tutafikisha kikomo hapa, wananchi muamue, tutaendelea na serikali bandia au serikali irudishwe kwa mwenye kushinda. Basi shikilia hiyo tarehe 20 na ukumbuke hizo kura sio za Raila, ulimpigia ndio, lakini ni kura yako, ni sauti yako imedharauliwa. Unaenda kuuliza haki yako. Sababu ya kumchagua Raila, ulijua atateremsha bei ya chakula, ulijua gharama ya maisha itakuja chini, ulijua mtoto atasoma. Leo hii hayo yote haipatikani. Kura yako ikidharauliwa, haki yako ndiyo itadharauliwa. Tumekubaliana? Hii ni vita.
Vita ya viongozi, na sote tushikilie, tutokelezee, twende Nairobi. Mimi niko na ujumbe kwa Rais Badia. Ujumbe wangu, ukiona wananchi wako kwa maandamano, wapatie heshima. Sheria imekubali maandamano. Ukiambia polisi wasumbue hawa wananchi wawaumize, wewe ndio utalipa. Na polisi wajue, kulikuwa na kamishna wa polisi aliitwa Jenerali Ali. Aliambiwa afanye maovu kwa wananchi akakubali, alipelekwa mpaka Hague. Wewe ofisa, ndugu yangu, dada yangu, usipelekwe Hague sababu ya serikali bandia. Ukiona mwananchi, piga mwananchi salute, wacha aendelee na maandamano. Tunakutetea wewe sababu hata wewe uko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hata wewe mtoto wako anahitaji kwenda shule, wewe unahitaji chakula ya kutosha. Hakuna unga ya polisi au watu wa security na unga ya mwananchi, yote bei ni moja. Wewe dada yangu, ndugu yangu, tulia uone, tukutetee na mambo yako iwe sawa. Kwa hivyo tarehe 20 wafunge njia wasifunge, sisi sote twaelekea wapi? Na tutaenda tukiimba, tuko tayari kulipa gharama. Hatuwezi kukaa kimya, maovu yatawale Kenya tena. Nikimalizia niseme hivi, wanajaribu kutuma polisi washike wakubwa wa Azimio. Hawawezi shika Raila, hawawezi kuja kwa Martha Karua, hawawezi kwenda kwa Kalonzo. Wanamjaribu Ledama Olekina. Tunawaambia jaribu kumshika, Kenya yote itaenda kotini. Na sisi tukiwa na Kalonzo Musyoka, sisi ni senior counsel, tutaongoza mawakili kotini. Lakini jambo muhimu, tusikubali to be confused by these people. We have one aim ya kuona ya kwamba serikali bandia imeenda nyumbani. Ile kazi imebaki ni ya kusaidia Ruto kwenda kwa Sugoi. Muje tarehe 20 tumsaidie kufunga virago na kuelekea wapi? Wakati umefika, Kenya lazima tusafishe. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Sasa mniruhusu niite ndugu yangu mpendwa Dr.